Course.
Lakini hujaonekana pale mzee wangu.
Watu wengi hawajaonekana, si mimi tu.
Eh, sasa tunazungumza na wewe sasa.
Watu wengi, Kenny hayupo, nani Rayvanny. Aha, sawa.
Eh.
Unajua mimi sijaweka kwenye kipengele cha kuwa director bora wa mwaka, lakini video yangu imeingizwa kwenye video bora za mwaka.
Mm. Okay.
Si unaelewa hapo sasa?
Lakini director hujawekwa.
Katika video bora video yangu imeingia pale kipengele hicho. I don't know wametumia vigezo gani kupangilia watu kusema kwa mwaka 2021 mimi ni mmoja ambao watu ambao wamefanya vizuri kabisa.
Mm.
Kama unakumbuka mwanzoni kabisa wa mwaka tulitoa video karibia 3 4 ambazo zote moja kwa moja zilifanya vizuri na kwenda kushika namba 1 kwenye YouTube na nini na kila kitu.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Let's say hata video tu ya Professor na Stamina, unaelewa, haipo hata kwenye video bora, lakini mpaka rais aliipenda, nilipendwa na watu wengi kupindukia.
Mm. Bana we.
Unanielewa?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo sasa sijui walitumia vigezo gani katika kuchagua watu ambao watakuwa pale.
Lakini ni miongoni mwa nyimbo bora kwenye category ya nyimbo bora imekuwepo pale.
Ya, ehe. Sasa ndio maana sijui sasa wao walitumia hiyo cabinet yao ilivyokaa, waliangalia vigezo vipi?
Mm. Okay.
Unaelewa?
Bwana noma sana. Tutaweza kupiga story na Deoabel of course. Ni miongoni mwa artist, mwa madirector ambao kuwaona mbele ya kamera ni kipengele sana.
Yeah,
Kuna lifestyle ambayo Deoabel amekuwa nayo eh?
yeah, of course.
Ni hiyo inayopelekea mpaka kidogo sio unaonekana sana mbele ya kamera ni tofauti. Unajua mtu akimzungumzia Hanscana, right, anamjua Kenny. Deo tofauti kidogo.
Mimi kidogo si, I don't know, ni lifestyle au ndo nilivyo. Mimi sipendi ku apia pia sana mbele za watu.
Mm. Oh yeah.
Alafu kiacha mbali hiyo mimi pia na aibu sana. Kwa hiyo sasa kutokaa kaa mbele au sehemu kwenye watu wengi inakuwa inaniwia vigumu sana.
Eh. Mm. Okay.
Lakini inapokuja swala la kazi mimi nafanya kazi.
Oh yeah.
Lakini kwenye kutokea lakini nadhani sasa nitajitahidi. Sio kama leo niko hapa. Kwa hiyo najitahidi jitahidi.
Okay.
Yeah.
Wakati post kama kuna mtu aliuliza, "Ah, Deoabel anakuja." Akasema, "Ehe. Mbona anauliza swali ile?" Nikamwambia ni mshikaji ambaye nimewahi kumwomba interview. Nadhani tunapishana. Sasa sikujua kwa sababu gani. Nikaona ni sio case kwa sababu mshikaji atakuja hapa. Mimi lengo langu ni kupiga naye story tu. Deo, kuna wasanii wako ambao ni kama gang yako ambao umefanya nao kazi nyingi sana.
Yeah, wapo.
Nay wa Mitego, Nacha, kina Manengo, kina Stamina, familia.
Yeah, ni familia kabisa. Nachas, kina Stamina. Yeah. Familia. Unajua kila msanii ana sehemu ambayo anakuwa comfortable.
Mm. Oh yeah.
Unaelewa? Yaani kwa mfano labda let's say wewe una mtu ukiwa naye karibu ndio unajifeel kama niko safe side, unaelewa?
Mm. Yeah. Niko nyumbani hapa.
Kwa hiyo tokea nimeanza nao kufanya nao kazi, kama Nay nimeanza naye kufanya naye kazi, yeye akawa ana feel comfortable kuwa karibu na mimi, yani kuwa anajihisi yuko huru.
Mm. Okay.
Hata kama akisema tuko kufanya kazi tuna share idea nini nini, yani yuko huru kutoa hata idea zake kwangu mimi kuliko mtu mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unaona kwa muda mrefu tumekuwa tukifanya kazi pamoja.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Oh. Bana noma sana hiyo.
Yeah, of course.
Familia inafanya kazi. Game unaionaje? Tangia uanze mpaka dakika hii. Kuna ukuaji mkubwa sana kwenye industry. Hususan kwenye video naona unafanya kazi nzuri sana.
Sana.
Congratulations.
Sana.
Lakini binafsi game unaionaje?
Mimi cha kwanza nianze kwanza kwa kuwapongeza madirector wote ambao wanafanya video za muziki Tanzania.
Mm.
Wameweza kupambana. Yaani sio mimi peke yangu, ni yani wote ambao tuko kwenye industry ya music video.
Mm.
Kwa sababu kama unakumbuka ni miaka kama mitatu, minne, mitano nyuma, kulikuwa na wimbi la kwenda kushoot sana nje ya nchi.
Yeah. Mm. South Africa.
Yeah, South Africa sio nini.
Watu wameenda sana huko.
Sio kwamba hapo kulikuwa hamna watu, lakini hamna, sisi tulikuwa labda hatujajiongeza, labda tulikuwa tuna labda facilities au nini, lakini kiukweli tulijipambania kwamba bana, nyie sasa hivi mtakuwa mwendi na mtakuwa mnashoot hapa hapa, na hizo hela mlikuwa mnapeleka nje zitabaki hapa.
Eh. Mm. Alright. Okay.
So unaona kabisa hamna hata yani mtu akitaka kwenda nje basi ni ameamua.
Oh yeah. Lakini kila kitu kipo hapa.
Kila kitu kiko hapa.
Oh yeah.
Yeah, madirector wana uwezo, vifaa vipo. So yani niwape hongera nyingi madirector, wamepambana sana, ni jambo kubwa sana.
Okay.
Yeah.